Mziki wa Tanzania inaonekana umeshikwa na mameneja, yaani kwa picha ambayo ilikuwa inatuonyesha ulikuwa unaonekana umeshikwa na mameneja wale ambao wana manage mziki. Na kuna baadhi ya watu tumeona wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba ni kama mameneja hao wamenyonya sana wasanii na imepelekea kuna baadhi ya wasanii wamekufa. Hicho nacho unaweza kukionaje hapo?
Unajua hii music industry ya Tanzania nilisema mwanzo hii ni changa sana. Watu walifanya kazi wakiwa hawajui wanaofanya kazi nao mamlaka yao ni yepi. Manager hana mamlaka ya kuchukua hela yangu. Manager kazi yake ni kutafuta show, yeye ni mfanyakazi wangu, sio bosi wangu.
Ndio.
Sijui umenielewa? Yeye ni mfanyakazi wangu na anapaswa kuchukua asilimia 20 kwenye mapato yangu. Sio achukue asilimia 80 mimi 20. Huyo anakuwa ni bosi. Sasa sisi hatuelewi meneja ni nani, mwekezaji ni nani na bosi huwa ni nani. Sasa hapo ni kwa sababu tumekosa elimu ya hivi vitu. Ndio maana nikasema hii nchi inahitaji bado kwenye industry watu kupewa elimu, kutambua.
Ndio.
Manager ni mtu ambaye unaweza kwa create wewe mwenyewe. Hata mimi naweza nikakwambia wewe kuanzia leo ni manager wangu. Halafu na ukamtafuta assistant wako ili ukamkapeana majukumu kwamba wewe kazi yako utakuwa kwenda kutafuta location, mnatafuta watu. Sasa ndio inakuja ile management kwamba kuna timu ya watu lakini wewe una manage, lakini mimi ndio bosi, kwa sababu mimi mwisho wa siku ndio financial power niko nayo, kwamba wewe utahitaji hela kutoka kwangu, lakini na mimi nitakutuma wewe, nenda zako kampuni fulani kaombe udhamini wa jambo fulani ili tupate hela. Kwa hiyo unajua kabisa hela ikitoka una asilimia yako 20 iliyobakia mimi sasa nawezesha kwenye kazi zangu. Ndio biashara jinsi ilivyo. Sasa mpaka ukiona eti meneja alikuwa anachukua vitu vya msanii, maana kwa msanii mwenyewe alikosa elimu ya management. Sasa hapo makosa ambayo tuko nayo katika music industry, tumefanya vitu bila kuwa na elimu. Na hayo mambo kweli yalikuwepo.
Ndio.
Mpaka leo yapo. Mpaka leo watu hawajui meneja ni nani, wanaojua ni wachache tu. Mtu anakuambia natafuta meneja, bana bro, nisaidie natafuta meneja. Sasa wewe ukichaa, kwani meneja si hata dada yako anaweza kuwa?
Ndio.
Wewe unatafuta meneja, unatafuta mwekezaji. Sasa mtu kutafuta mwekezaji hajui kusema, anasema natafuta meneja. Mpaka hapa tunafanya interview hii leo, itawasaidia wasanii wengi ambao wanataka kuingia kwenye game. Ndugu zanguni, kuna utofauti kati ya mwekezaji na meneja. Meneja anaweza kuwa hata bibi yako nyumbani ana manage vitu vyako. Lakini mwekezaji ni yule ambaye anaweza kuwa anaweka fedha kwako kwa ajili yeye apate na wewe upate. Kwa hiyo mtu yeyote akikwambia bana nataka niwe meneja yako, sio kwamba yeye ni bosi. Otherwise yeye ameamua kuwekeza hela ajipachike na cheo kuwa yeye ndo meneja, yeye ndo mwekezaji. Sasa hapo ndo mtaona namna kukaa chini kuyaweka sawa ili mambo yaende vizuri. Yeah, lakini mtu tu kwamba eti ametoka kuwa manager, halafu wewe unapeleka kazi, halafu ukipata show anachukua hela ya kwako kwenye show, ndio anapelekea kazi nyingine, alafu mwisho wa siku yeye ndo ananufaika. Huyo mwizi kama wizi wengine tu. Hakuna manager hapo, huyo ni mwizi tu.
Ndio.
Ameamua kujikita huko kuibia watu. Kwa hiyo watu wengi wameibiwa wasanii. Mimi mwenyewe nimeibiwa.
Umeibiwa?
Mimi mwenyewe nishaibiwa, mimi mwenyewe nishaingia kwenye malumbano na watu wengi kwenye nchi hii ya Tanzania hii. Nakupeni mfano. Hii ndio miongoni mwa tukio ambalo linaniuma mpaka leo. Niliwahi kufanya tangazo na kampuni moja makao makuu yapo Morocco pale Kinondoni. Lile tangazo, hii kampuni leo kama hawajui wajue. Ile tangazo nilikuwa naongea Kipemba. Mimi nilipewa ile dili, nimetoka Mwanza, nimechukua tiketi ile ya kukata tu buba 500,000. Halafu nimekuja kulifanya lile tangazo.
Ndio.
Halafu baadaye nimelipwa 50,000. Nimetoa 500,000, nimeingiza 50,000. Halafu akataka kudai kwa sababu watu wanafanya kazi kwenye media, kwa hiyo ananiwekea mkwala. Unataka hela yako eh? Unaona balaa hiyo? Kwa hiyo inabidi unakuwa mnyonge.
Ndio.
Sasa ukiongea kidogo watu wanakuona, wanakusambazia mwongeaji yule ana adabu, achaneni naye. Kwa sababu watu wengi walikontroliwa na watu wachache. Katika watu wengi kwenye media walikontroliwa na watu wachache. Hizi social networks zimekuja kuwasaidia sana wasanii kupata uhuru.
Ndiyo.
Bila hizi watu wote wangekuwa madigidigi.
Kwa bila Facebook, hizi Instagram, TikTok.
wangekuwa Madigidigi wote. Wangekuwa watu wachache ndio wana drive watu wote walio wengi. Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwenyewe kuna wakati bao la kete ilikuwa natakiwa South Africa kama sugar truck. Kwa hiyo kulikuwa kuna hela kama milioni 23 nilitakiwa nilipwe. Lakini katika milioni 23 niliambiwa nichukue milioni 3, eti milioni 20 za watu wengine. Wepi yao? Hawajasaidia kuandika mashairi, hawajanisaidia kuandika kutafuta melody, hawajanisaidia kufanya mixing, hawajasaidia chochote. Kwa nini wao waingie hapo? Hiyo siku ndo nilijiona mimi na mameneja wamekuja kama 50, wote wa kwangu mimi. South Africa nashangaa msanii mkubwa kiasi gani meneja kama 50. Watu wote wanataka hela wa ile. Nikaambia bahati wakanitafuta na mimi nikaua ile dili. Mpaka leo kuna watu wananichukia kwa hilo dili. Mpaka leo.
Kina nani wanakuchukia mpaka leo?
Brother, hatuwezi kuongea hapa, tutatafuta ugomvi na watu wengine. Wengine wanajifanyaga tu, wanaongeaga kama wanapenda industry, lakini ni wabaya kweli kweli.
Wabaya.
Sio watu wazuri. Kwa hiyo sisi ni wasanii ambao tulihiti wakati mziki hauna thamani. Na thamani yetu sisi ya mziki kilichopatikana pia kiliingia kwa watu. Lakini ndio mnaweza mkawalaumu wasanii wa zamani mkasema hawa jamaa wamechezea hela. Si wamechezea hela, hela zao walinyang'anywa, hawana. Wamechezea nani anaweza kuchezea hela?
Ndio.
Sasa hivi wasanii wameshaamka, vitu vingi vimekuja, watu wanajua namna kujipeleka mbele. Washukuru sana madogo sasa hivi, ungekuwa zamani hawa.
Ibara.
Angalia, sisi
Mtu anapata hata interview kwa mwaka mara moja.
tumevumilia. Tunajua kuna watangazaji walikuwa ni wazuri sana. Hata akifikwa na shida leo, akikupigia simu unajitoa, hata kama ukope umsaidie, kwa sababu hakuwahi kutaka hata mia ya kwako, alitaka ufanikiwe. Wapo ambao ukimpa nyimbo anakuuliza kwa hiyo inakuwaje? Wewe unatamani umwambie kama inakuwa bila kumwagiliwa. Mimi siku moja nilikuwa nipo Kinondoni, nilikuwa nakula chakula sehemu hivi. Sasa nikawa nimeagiza chips na kuku.
Ndio.
Akaja DJ moja, simtaji kwa jina. Akaja akamchukua ile kuku. Akaagiza chips za kwake bila kuku, yule kuku wangu kala yeye kwa sababu DJ tu. Hebu wewe fikiria hiyo moment.
No?
Ni nini hicho?
Aisee.
Sasa sometimes sisi tulikutana na vitu ambavyo unajua ni vya ajabu sana. Halafu kwa karne sasa hivi unaona kabisa kama ilikuwa ni vitu fulani washikaji mfanya vya kishamba kabisa. Halafu ukiangalia DJ hahusiki na muziki wangu kwa sababu mimi haina muziki wangu, una vipindi vyake maalum.
Ndio.
Wewe unapiga bongo flavor, unakuaje kwa mimi msanii ambaye naimba mduara, wewe unakuja kutia mkono, unataka nini? Wewe wasanii wako huwajui. Lakini ni kutafuta ni ile kutafuta kwamba uongee alafu ende kule redioni akatie sumu usisikike.
Ni unyonyaji tu. Ndio.
Brother, watu washapigwa sumu sana, kutangaziwa ubaya. Wasanii wengi hata unaona kina Alikiba, kuna kipindi alikuwa haonekani, kuna baadhi ya TV. Mtu ameambiwa ongea na Alikiba hili, amemwambia Alikiba hili. Alikiba ameuliza, mtu anachukua perception yako anapeleka kwa bosi, hataki.
Ndio.
Kumbe mtu kamuuliza tu swali. Baadaye mabosi wanakuja kugundua kwamba huyu aliyotumwa kumuuliza jambo fulani Alikiba, kumbe yeye ndo miayusho. Mtu anafukuzwa kazi afu anasema fulani kanifukuzisha. Haja kufukuzisha, wewe ndo mzembe umejifukuzisha mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo hapo mimi nimeshamwambia mtu interview, afu baada ya interview jamaa kamaliza, mtangazaji ananiambia mwanangu utanitumia basi laki.
Laki.
Kwa sababu nimemwambia mtu interview sasa, mwambia mtu interview sasa, kwani tulikubaliana hela bro? Brother, hiyo ilikuwa ni shida. Akaa ananifanyia interview, ananichonganisha na watu, ananikatakata vipande, anaviedit. Kwa hiyo nikajikata mimi kufanya interview kama sio za live, nikaa nimepotea kabisa. Kwa hiyo tumepitia kwenye vita ambazo ni mbaya kweli kweli, hazina maana hata shilingi. Wale ambao watu walikuwa wanazungumza wabaya kina Ruge Mutahaba, wale ndio walikuwa wazuri kabisa. Kuna watangazaji pia walishafukuzwa kazi maredioni kwa sababu ya kupiga nyimbo zangu mimi.
Ndio.
Sijamkosea mtu popote, DJ tu kaamua. Demu wake kamkuta anasikiza nyimbo zangu, anasema tu mimi nampenda huyu, anatoka enda kazini na nuna. Sasa hiyo sababu nini? Hajakwambia kama anataka mimi niwe boyfriend wake, kasema ananipenda. Sasa anapenda kazi yangu. Mbona nyinyi mnampenda Mungu hajakasirika akaangusha nyota chini mkafa? Kumpenda mtu sio tatizo. Unampendaje? Kwani wewe mama yako umpende? Wewe mama yako umpende? Wewe mama yako nakuuliza, wewe mama usimpenda?
Nampenda.
Baba yako anakasirika? Si akasiriki kwa sababu unampenda yeye mama yako.
Hawezi kukasirika.
Upendo wa mama.
Ndio.
Hata dada yako unampenda yeye sister. Sasa mimi napendwa yeye msanii. Sasa hilo ndio swala la kukasirisha wewe ndio redio kwamba uanze kutia maneno nyimbo zangu zisikize. Sasa unakuta kabisa tulipitia moment ambazo sio nzuri.
Momenti ngumu.
Sasa hivi tu kuna watu wengine wameingia, lakini bado ambao wengine wanaingia wana mifumo yao ya generation ambayo wako nayo, wanaamini kile ambacho wao wanachokiamini kwa wakati ule, wanaona hichi ndio best of the best.
Ndio.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo bado pia wanahitajika pia watu wengine kuja kuelimishwa. Tanzania imepoteza rasilimali ya kwenye muziki, yani rasilimali burudani Tanzania imepoteza.
Imepoteza.
Imepoteza. Kwa hiyo hii inatakiwa lazima tu build up kuirudisha heshima ya Tanzania katika music industry, African music industry.
Ndio.
Sijui umeelewa. Sasa hii je, inafanyika vipi? Sio kila msanii ana hit ana akili za hili swala. Wengine wana hit kwa sababu wanajua namna kufanya promotion tu, lakini kulizalisha jambo kubwa kwa faida ya nchi nzima hawawezi kuwa na huo muono. Wengine wana watu nyuma ndio wanawasimamia kwenye kuwapa njia, bwana fanya hili, fanya hili, sio msanii mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaelewa. Kwa hiyo kuna time pale huwa tunapambana.